Haya bwana, leo tupo na mzee wetu hapa Shehe, na tumefanya jitihada kubwa sana kukutana naye na watu kutuelekeza jinsi anavyoishi huyu Shehe. Tumempata huku mbali sana na atatuambia anaishi kwenye mfumo wa namna hipi, na anasema kuna stori kubwa sana yeye ambayo imemfanya habadili dini mpaka kuwa dhehebu hili ambalo tunamwona yupo nalo hapa, ambayo ni Shehe, na hapa ndio sehemu yake ya ibada ambayo anafanyia maisha yake yote tokea amebadili dini. Mzee, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Kwa majina naitwa Hamisi Ramadhani Kibwana.
Aha, Hamisi Ramadhani Kibwana. Na zamani ulikuwa unaitwa
La zamani nilikuwa naitwa Nabii John.
Nabii John.
Nabii John.
Haya, tuelezee maisha ya zamani ukiwa Nabii John na kanisa lako lilikuwa kubwa tu kama unavyosema, na mpaka umekuwa katika namna hii jinsi unavyoishi. Tunataka tufahamu mazingira yako kabisa kipindi cha kwanza na sasa hivi.
Sawa sawa. Nashukuru sana kijana wangu kupata nafasi hii, kwamba maisha yangu ya zamani kiukweli nilikuwa na kanisa kubwa sana na nilikuwa na hudumu watu wengi sana. Lakini katika maisha yangu ya kikanisa kiukweli kuna jambo ambalo limenitokea ambapo ni mambo ya Mungu kwa kweli mpaka imenifikia niko hapa. Siku moja nakumbuka nililala ndani. Baada ya kulala ndani nikawa naamshwa na sauti kali. Baada ya kushtuka nikatoka nje. Baada ya kutoka nje nikaona mtu mrefu sana, mida kama saa 6 usiku kwenda saa 7. Mtu mrefu sana amevaa kanzu nyeupe. Punde nilipomsogelea anazidi kuwa mrefu, mimi nimezidi kuwa mfupi zaidi. Baada hapo naona simfikii yule mtu, nasikia sauti tu ya maneno ya Mungu ya Qur'ani. Sasa nikasema hichi ni nini? Baada ya muda naona na mimi mwenyewe napandishwa juu mawinguni huko. Kufika mawinguni,
Yaani unamaanisha kwamba unapaishwa juu, unaenda juu mawinguni.
Napandishwa juu kwenda mawinguni.
Na wakati upo nabii hayo mambo yote ilikuwa, hebu kabla haujaenda huko mzee, shehe wangu, nataka tufahamu kabla wakati upo nabii, mambo ambayo ulikuwa unafanya, ulikuwa unafanya vipi na ulikuwa unahudumu vipi?
Ni kweli kabla ya huu shehe niliokuwa nao, ikiwa nikimuombea mtu kwa kweli anapona kabisa. Na kanisa langu kwa kweli nilipata wengi sana. Nimepata kondoo wengi sana kwenye kanisa langu kwa kuwa na hudumu.
Kanisa lilikuwa wapi?
Kanisa langu liko hapo kijiji kimoja hapa. Hii kijiji, hayo mambo tena nishapita mpaka nishasaulishwa tayari.
Yaani ushakisahau kanisa lilikuwa wapi?
Lilikuwa wapi? Basi tuache hiyo, tuhadisie jinsi ilivyo. Huyu bwana nilivyopata iko kipaji kuelekea huko juu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nikakuta watu wengi sana wa motoni na wa peponi, mbinguni huko. Na nikaelekezwa bwana, hao watu wa peponi na watu wa mbinguni. Unachagua unaelekea wapi? Mimi nikaelekea peponi.
Na hao watu wa peponi na motoni walikuwa wa namna vipi? Ambao na huyo mtu anaokuelekeza alikuwa aje?
Yaani huyo mtu anonielekeza wa peponi Na yule bwana alikuwa ni mtu shehe mkubwa, ni shehe, ananielekeza ingia huko motoni na ingia huko peponi.
Hiyo mzee, unataka utuambie kwamba ilikuwa ni ndoto?
Yani kwanza, mara kwanza inaanza ilikuwa ni ndoto, lakini ikaja moja kwa moja si ndoto sasa. Nikaamshwa na kuliona tukio zima bayana kabisa. Kwa hiyo baada hapo basi nikaenda peponi. Baada hapo nikashushiwa haya ya kuja kuongea duniani. Kwa hiyo mpaka sasa mimi nahudumu kwa dhehebu la dini ya Kiislamu. Hayo ndio yalionitokea kijana wangu. Mpaka sasa hivi niko Muislamu, na nikimuombea mtu nikifika dua langu inshallah inafika vizuri kabisa kwa Mwenyezi Mungu, na yule mtu anapona vizuri sana. Na hivi sasa napatia shida sana kubwa sana, na hapa ni mahala pangu pa kusali.
Hapa ambapo tunazunguka.
Hapa ndipo napoona na mazunguka, ndio mahala pangu pa kuswali. Unajua sisi Waislamu hata kama huna mswala unaweza kuchuma majani ukaweka hapo ukaswali. Kwa hiyo mtu asishangae kusema kwamba hapa na swali, mimi na swali niliposalia hapa. Na hapo mbele kidogo kuna jiwe, nikishika lile jiwe,
Hili jiwe ambalo unalishika.
hili jiwe ambalo nilishika hili, nikishika hili jiwe ama napata chochote kile ninachotaka hapa duniani. Na nikikuombea wewe, nikikusalia wewe, yani kusomea dua yangu kwa kushika hili jiwe, kwa kweli utapona na safari yako utafanikiwa chochote unachokihitaji.
Kweli hayo au ni ndoto ambazo unaziota?
Hapana, si ya ndoto, ya ukweli kabisa. Kama uamini kijana wangu, nikufanyie hivyo ili uende ukahadisie Watanzania wanayokutazama au kokote kule unapokwenda mikoani huko, ili wakushuhudie na ili jambo ninalokufanyia. Ndivyo hivyo kijana wangu.
Sasa tunataka tufahamu mambo hayo ya kusema mambo ya jiwe, mambo ya nini, watu wengine wenye imani tofauti watasema huyu shehe mbona kama anaenda tofauti na dini labda inavyosema, mambo ya Qur'ani inavyosema, kwamba labda anaenda kwenye mambo ya ushirikina, kumtibia mtu mpaka ushike jiwe na sio kitabu.
Kwa kweli wapo wanaodhania hivyo, na ikiwa napokea simu mbalimbali kutoka mikoani, Mwanza, wapi wapi huko, watu wanauliza maswali, lakini huu sio ushirikina. Na nawaambia ndugu wa Tanzania na duniani kote, huu sio ushirikina. Hii ni silaha ya Mtume Muhammad, na yote haya nimeelekezwa na Mtume Muhammad, kwa kuwa nimeonana na Mtume Muhammad ana kwa ana na amenishika mkono. Naam,
Yaani umeshikana na mkono na Mtume Muhammad wapi?
ndiyo, ikiwa niko mbinguni, mawinguni, kiukweli nimeshikana mikono na Mtume Muhammad. Yani ili neno sila kwa kweli siongopi.
Ya, wakati unashikwa mkono ilikuwaje? Uliambiwa maneno gani? Na ulipewa vitu gani? Na ulipewa yani uliambiwa, ulinenewa vitu gani? Tunataka tufahamu. Na wewe ulijisikiaje?
Kwa kweli pale aliponishika mkono Nilijisikia faraja sana, mwili wangu wote ukawa umebadilika kabisa. Na pia amenielekeza, wewe utakuwa nabii. Hivi sasa nakuapisha wewe ni nabii na jina lako unaitwa Hamisi Ramadhani Kibwana,
Na sio Nabii John tena.
si Nabii John tena. Kwa hiyo kuanzia leo wewe ni shehe mkubwa. Chochote utakachokiomba kitafanikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Ndio.
Haya, na katika hivyo vitu vyote ambavyo unavisema, watu watajiuliza ni mtazamo gani? Akili ziko sawa kichwani hivi vyote unavyovifanya, au maisha ndo yamekubadilisha kwa mtazamo wa watu wengine? Tunajaji hapa, mimi nakuuliza maswali sio kwamba nakukosoa mzee wangu au shehe wangu, ila ninachojaji ni kwamba ulimwengu watachukuliaje hichi kitu, kwamba huyo mtu unaomzungumzia watu hawamfahamu hata kwa sura. Wewe unasema umeshakutana naye huko mbinguni, na umemshika mkono na amekushika mkono. Unaweza kutuambia ni mfano wa namna gani? Yupo vipi?
Mtume Muhammad ni mtu wa kawaida, binadamu wa kawaida kabisa kama wewe na mimi. Ni mitume ya mwanzoni kabisa. Nakumbuka mtume wa kwanza Nabii Isa, mtume wa pili ni Mtume Muhammad. Kweni binadamu wa kawaida kabisa kama wewe na mimi. Na napenda kuhakikishia Watanzania na nchini pia nje ya nchi kwamba hii ni dua ni ya ukweli, sio ushirikina. Si ushirikina kabisa.
Na hapo nyuma hapo kwenye shimo ambalo unatuonyesha, ambalo kama ni shimo kama ni kama ni nini? Yaani kama kisima fulani hivi kidogo. Ni nini?
Hiki ni kisima cha maji ya kunywa. Kwa kweli ninapokaa na hichi kisima ni mbali sana. Kwa kipindi cha kiangazi huwa mara nyingi, kipindi cha kiangazi huwa maji yanakuwa chini sana. Lakini kipindi cha masika maji yanakuwa mengi kwenye hii shimo. Lakini pia hili shimo lina maajabu yake. Unaona sasa hivi maji yamekauka, lakini nikija nikiomba ili jiwe, maji yanakuja. Ndio.
Kwa muda gani? Kwa muda kama huu ambao tupo sasa hivi hapa unaweza ukafanya hivyo na maji yakaja?
Hapana kijana wangu, kuna muda wake, kuna muda wake. Nakuja hapa natia uzu, nikishatia uzu naingiza nia yangu nahitaji, basi naonyesha tu mkono kwenye kisima, maji yanakuja shehe. Ndio.
Haya. Hapo watu watajiuliza kwamba ulikuwa Nabii John lakini sasa hivi ni Sheikh
Sheikh Hamisi Ramadhani,
Hamisi Ramadhani Kibwana. Sawa. Na hilo jina umepewa na Mtume Muhammad.
Mtume Muhammad.
Sawa. Watu watajiuliza, ina maana kule ulipokuwepo mwanzo kuna vitu ambavyo ulikuwa unakosea kuvifanya, mienendo yako ilikuwa haiko vizuri.
Yaani napenda tu niongee kitu kidogo sana au kwa ufupi. Siwezi kusema kwamba nimekosea masharti au nimekosea hivyo, hapana. Huo unaweza kusema, wanaweza kuniona kwamba au wanaweza kudhania kwamba nilikuwa natumia nguvu za giza. Hapana. Yaani hapa mahala nilipo sasa ni mahala sahihi.
Mahala sahihi kabisa, maana inapatikana huduma kuliko kwanza. Kwa hiyo nipende tu kuambia kijana wangu, karibu sana hapa.
Lakini pia katika moja ambavyo vitu vinavyoshangaza ni kwamba hapa katika mazingira haya unatembea bila ndala, yani peku. Hii ni mojawapo ya kanuni zako.
Mahala hapa ni patakatifu, sawa? Ni sehemu ya kuheshimiwa. Msikitini huwezi kuingia na viatu hata siku moja. Mahala hapa ni moja ya msikiti wangu mimi, mahali pa kuabudia. Huwezi kutembea na viatu. Ukweli uko hivyo. Na unapotembea na viatu ni sawa umeenda msikitini na viatu, au umeingia msikitini, ndani ya msikiti umeingia na viatu. Hiyo ni kosa kwa sheria ya dini ya Kiislamu.
Nadhani hata watu wanaona hapa, hata mwenyewe hapa nipo peku, nimenatembea peku hapa, nimeambiwa niingie peku hapa. Ni sehemu ambapo patakatifu. Aha. Sasa shehe wangu, unamaanisha wote watajiuliza vizuri, watajiuliza kuna manabii wengi wa upande wa Kikristo, manabii ambao waliongea mara kwanza kuhusiana na wao kupaa mbinguni na kukutana na Yesu Kristo. Leo hii na wewe unatuambia umekutana na Mtume Muhammad. Watu watajiuliza, na wengi kule manabii wengine wanasema kabisa wakakutana na vitu vizuri kule mbinguni. Kwa upande wako ulivyokutana na Mtume Muhammad, ulikutana na vitu gani vingine tofauti ambavyo tofauti na hapa duniani vipo?
Yaani napenda kuelezea na nielimishe jamii. Nimekuta mambo ya Mungu tu, mambo ya Mwenyezi Mungu tu. Yaani nashukuru kile nilichokikuta ni mambo ya Mungu tu. Huko shehe hakuna mambo ya hanasa. Upande nilioenda mimi hakuna mambo ya hanasa kabisa. Nilichokuta kule ni vitabu vya Mtume Muhammad ambao alivyonikabidhi hivi, nenda kasambaze duniani. Na mimi nitaendelea kuitetea Qur'ani mpaka nakufa. Iko hivyo kijana wangu.
Kuna maneno mengine ya ziada ambayo labda nimesahau kukuuliza kutokana na historia kidogo ya kwako? Una familia lakini labda
Mimi nina familia. Nina familia ya watoto 7, nina wake wawili.
hapo mwanzo ulikuwa na wanawake wawili au umeongeza baada ya kuhama upande?
Kijana wangu, hapo kwanza sheria ya dini ya Kristo ilikuwa imenibana. Nilikuwa na mke mmoja tu. Lakini sheria ya dini ya Kiislamu unaruhusiwa kuoa wanawake zaidi ya 4.
Na huko ulikoenda mbinguni ni vitu ambavyo vilikulazimu wewe uje kuvifanya. Hii ndio hii moja.
Ni kweli. Kwa hiyo nilipoona kwamba naruhusiwa kuoa zaidi ya wanawake 4, nikaoa mwanamke wa pili. Kwa hiyo nashukuru naishi vizuri na wanawake zangu na watoto nao 7. Mke mdogo ana watoto 2, mke mkubwa ambao nilianza kutangulia naye ana watoto 5. Ndio.
Hongera sana Sheikh.
Asante sana. Asante sana.
Wao wanasemaje kuhusiana na hizi taratibu ambazo unazifanya? Wao wanaabudia hapa pia au wanaenda msikiti ambao ni mkubwa zaidi?
Yaani kwa kweli ninaposwali mimi na wanawake zangu wanaswali. Ila kwa leo mmekuja mmewakosa kwa sababu hawapo hapa. Wametoka kidogo, wameenda Kuchukua mahitaji kidogo.
Haya bwana. Tuachane na mambo ya familia. Kilichotuleta kikubwa ni hiki. Familia labda kama watu watahitaji kutambua pia familia yako na jinsi unavyoishi pamoja na mazingira kama haya ambayo unaabudia, sisi ndio kikubwa ambacho kimetuleta. Kuna kitu ambacho unatamani kukisema na sisi hatujakuuliza cha mwisho?
Cha mwisho kabisa napenda niwaase Waislamu wenzangu kwamba waje maeneo haya, waje maeneo haya washuhudie hichi ninachokiongea au hichi wanachokiona, wakifuatilie, waje hapa. Mimi napatikana muda wote. Kwa hiyo wafike hapa ili waweze kushuhudia hili jambo.
Ni haya maeneo ni ya wapi hapa unaweza ukatuambia?
Haya maeneo Matombo, ukifika Matombo muulize muumini yoyote, iwe wazebu tofauti na hili niloliongea la Kiislamu, muulize kwa Sheikh Hamis Ramadhani Kibwana, atafika.
Haya bwana, na tulikuwa na shehe wetu hapa Hamisi Kibwana. Amezungumza kwa uchache na kwa uzuri kabisa kwa yale ambayo yeye ni kwake ni upande ni sahihi kwa yale ambayo anafanya na yale ambayo ameshuhudia huko alikoenda na mpaka sasa hivi anavyosema. Na moja hapo ambayo sisi kinatushangaza ni hii kwamba jinsi anavyoabudu, jinsi anavyoswali mwenyewe. Lakini pia kama kuna vitu vingine pia shehe, watu watafika kiundani sana.